Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabbala ba'da nisaihi thumma kharaja ila as-salati wa lam yatawadda. Akhrajahu Ahmad wa dha'afahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa vile vile na Aisha mke wa Mtume, radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'dha nisaihi, alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake. Thumma kharaja ila sala, kisha utoka kwenda kuswali, wala yatawadda, na wala ashiki udhu. Anawabusu wake zake baadhi yake, kisha anatoka kwenda kuswali na wala atii udhu. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii ameitoa Imamu Ahmad, wa dha'afahu al-Bukhari, lakini Imam Bukhari ameidhofisha hadithi hii. Hadha al-hadith akhrajahu aidha Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Hadithi hii vile vile maimamu hawa wameitoa Abu Daud, Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah bituruqin fiha maqal, lakini kwa njia vile vile ambayo kuna maqal yamesemwa kuhusu udhaifu wake. Waqala Ibn Hazm la yasihu fi hadha albab shay'un, hakisi chochote kwenye mlango huu. Wa ala hadha fala yakunu hadha alhadithu saliha, kwa kupitia hilo basi hadithi hii haiwi ni hadithi sahihi lihtijaji bihi, ya kuitolea hoja. Lakin qad rawa al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha, amepokea Imam Bukhari kutoka kwa Aisha Allah muiradhi, annaha kanat ta'taridhu fi qiblatihi, alikuwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akijinyoosha mbele ya mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitaka kuswali suna zake usiku au mchana anaposwali, hasa usiku, Mtume akielekea kibla kule mbele, Aisha saa nyingine amelala. Wajua nyumba za zamani zilikuwa pana hivi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam idha qama yusalli ghamazaha inda sujudihi, anaposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, basi umsogeza, umminya kama kumfinya kidogo hivi, inda sujudihi, pale anapotaka kusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa tuqbidhu rijlaiha, anaposukumwa vile na Mtume anakunja miguu yake kumwachia nafasi Mtume asujudu. Tumeelewana? Wa idha qama min sujudihi, Mtume anaposimama kwenye kiamu, basatatiha, uinyosha miguu yake tena hivyo hivyo, kwa sababu sehemu ni finyu. Kwa hiyo anapoguswa na Mtume basi anakunja miguu yake, Mtume anasujudu. Mtume anaposimama kwenye kiamu, Mama Aisha ananyosha miguu yake kama kawaida. Fa afada alhadithu al-Bukhari hadha, hadithi ya Bukhari hii inaonyesha kwamba Mtume alipokuwa akiswali sunna nyumbani kwake anamgusa mke wake ili ampe nafasi ya kusujudu. Tumeelewana? Hadithi hii imefidisha kwamba anna lamsa almar'a laysa binaqidhil wudhu, kwamba kumgusa mwanamke si jambo lenye kutengua udhu. Kumgusa mwanamke sio jambo lenye kutengua udhu. Wa amma qawluhu ta'ala, ama kauli ya Allah mtukufu aliposema au lamastumun nisa, ilipokuja kwamba katika kuzungumzia masala ya udhu, mwisho ikaja au lamastumun nisa, au mtakapo waingilia wanawake, walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, mtatayammamu kama mmekosa maji kwa mchanga uliokuwa mzuri. Kwa hiyo imekuja au lamastumun nisa, ambao ndiyo sehemu ya gogoro ya madhhab, baadhi ya madhhab Wako kupitia aya hii wanaochukulia kwamba au lamastumun nisa ni kumgusa au kumgusa mwanamke, wala mtajidu maan, na ikawa hamkupata maji, fatayammamu, tayammamuni, kwa sababu kumgusa mwanamke katika madhhabu ya Imamu Shafi hii inatengua udhu. Kwa kusimamia kwenye aya hii au kipande hiki cha aya au lamastumun nisa. Lakini Imam Malik au Malikia wa Hanbalia wote wanaona kwamba mulamasa hapa imekuja ni kinaya ya jimaa. Au lamastumun nisa maana yake au jama'tumun nisa, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kwa heshima kubwa na kinaweza kusomwa mbele ya yoyote. Baba anaweza kuisoma Qur'ani mbele ya mtoto wake, mtoto anaweza kuisoma Qur'ani mbele ya baba yake na mama yake. Mkwe aweza kuisoma Qur'ani mbele ya mkwe wake, na mkwe aweza kuisoma kwa baba yake mkwe. Wala mtu asihisi kwamba kuna neno la aibu kalisikia, kwa sababu kumetumiwa kinaya, kwa sababu kitabu hiki ni kitabu cha heshima, ni kitabu ambacho kinasomeka sehemu yoyote na watu wa aina yoyote. Kwa hiyo imekuja mulamasa si kwa maana ya kugusa, imekuja kinaya mulamasa kwa maana jimaa, kuliko ingelikuja au jama'tumun nisa. Hivi ungesomaje na mkweo yuko hapa? Qur'ani ungesomaje? Hutoona kwenye Qur'ani limekuja neno hilo, hutoliona neno la jimaa, hutoliona, lakini imekuja kwa kinaya yake miongoni mwa haya. Kwa hiyo ulama wanasema kwamba kumgusa mwanamke hakutengui udhu, kwa sababu aya hii au lamastumun nisa, faqad fassara ala Ali radhiyallahu anhu, Imamu Ali amefasiri aya hii almulamasa bimaana aljimaa. Imamu Ali yeye amefasiri mulamasa kwa maana nini? Ya kuingiliana. Wakadhalika fassaraha hibrul umma wa turjumanul Quran, vile vile ameifasiri aya hii Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma biljimaa, vile vile au lamastum nisa au jama'tum nisa. Ibn Abbas ambaye ni sahaba tegemezi katika fani ya tafsiri, ni sahaba tegemezi katika fani ya tafsiri, yeye pia mulamasa hapa amezungumzia kwamba ni nini? Ni jimaa. Kadhalika fassaraha faqad ruya anhu au faqad rawa anhu Abd ibn Humaid annahu fassaraha biljimaa, kwamba Ibn Abbas amefasiri hivyo. Kwa hiyo mulamasa ambao ndio umeleta ikhtilafu ya mke anatengua udhu au mke atengue udhu. Kwa hiyo ukiangalia tafsiri hii ambayo Ali amesimamia, ukiangalia Abdullah ibn Abbas amesimamia, alafu ukachukua na hadithi hii alipokea Aisha radhiyallahu ta'ala anha, pamoja imedhoofishwa kwamba Mtume alikuwa anawabusu wake zake. Kubusu tunapozungumzia sio kwamba mke yuko huku mume yuko huku wafanya huku, a kubusu hapa ni kwa kuhusana, sio tumeelewana? Ndio maana Aisha mwisho akasema thumma kharaja ila salati walam yatawadda. Ingelikuwa ni busu la kupelekwa na upepo asingemalizia maneno haya mwisho, lakini yeye kuonyesha hivi mwisho, maana yake walikuwa wakibusana mtume na wake zake wakibusiana, alafu mtume anakwenda kuswali. Imeleka. Kwa hiyo madhhabu ya Imamu Shafi yanaona kwamba kumgusa mwanamke bila ya kizuizi udhu wa mtu unatenguka, min ghairi hailin, akamgusa mwanamume akamgusa mwanamke, au mwanamke akamgusa mwanamume, min ghairi hailin, pasi ya kizuizi chochote, kwa madhhabu ya Imam Shafi kwamba mtu huyo udhu hana. Lakini madhhabu hayo tunapofika tawafu kule hija twagusana kule, labda Tunayavua madhehebu yetu ya Imam Shafi, tunabakia na ya Hanbali, kwa sababu hija kule ni mchanganyiko. Tawafu pale magusana. Kama utaenda na madhhabu yako Shafi, sijui utatia udhu mara ngapi, tawafu itakushinda. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo wallahu aalam, kugusa mwanamke mwanamume au mwanamume kumgusa mwanamke bila ya kizuizi, bila ya matamanio, jambo hili halitengui udhu. Kama mtagusana kwa matamanio, basi hili laweza likatengua udhu. Lakini mmepita tu njiani kwa bahati mbaya, kila mmoja kamgusa mwenzie kwa bahati mbaya, hili halitengui udhu.